Ni siku kadhaa zimepita tangu msanii Harmonize atangaze kufungua kampuni yake ya kubashiri inayoitwa BUKUA Milionea. Na katika hili ukija mitandaoni, hasa kwa Harmonize, yamesemwa mengi juu yake kuwa Harmonize anafata nyendo za Diamond Platnumz. Utakumbuka Diamond Platnumz ana WASAFIBET, Harmonize naye hiyo amefungua ya kwake BUKUA Milionea. Vyote ni kama vinahusiana na mambo ya kubashiri, ndipo ushinde katika michezo hiyo. Sasa baada ya Harmo ikidaiwa kama anamkopi Diamond Platnumz, sasa kwenye moja ya interview aliyoifanya Harmonize pale Clouds FM, watangazaji walikuwa wanataka kujaribu kukompea uwekezaji wa Harmonize katika hiyo BUKUA Milionea aliyoianzisha au utajiri alionao hadi akaamua kuwekeza katika hiyo BUKUA Milionea. Harmonize akifanyiwa mahojiano kwenye kipindi cha XXL cha Clouds FM baada ya Harmonize kuambiwa ataje utajiri wake kwa sasa, na Harmonize akasema hakuna haja ya kutaja utajiri wake kwani hamna faida yoyote. Harmonize aliendelea kwa kusema, mimi nisichokipenda ni kusema nipo zaidi ya mwingine, naona pesa nilizonazo zinanitosha mimi mwenyewe, siwezi kukaa nikaanza kujilinganisha na mtu mwingine. Harmonize aliendelea pia kwa kusema, mimi nimewekeza kwenye vitu vingi, nisingependa kutaja utajiri wangu maana haina faida yoyote. Ya hivyo ndivyo alivyokuwa amemaliza Harmonize kwa wale ambao wanajaribu kumkompea au kumfananisha na Diamond Platnumz, ya vitu kama hivi hapo. Sasa naye Harmonize amefungua ya kwake BUKUA Milionea hiyo. Hicho ni moja ya kitu kilichofanya Harmonize wamfananishe na Diamond kwenye engo fulani via uwekezaji. Naye na kama utakumbuka, Diamond ana kampuni yake ambayo inaitwa WASAFIBET. Ni mambo hayo hayo ya kubashiri bashiri. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe usiache kusubscribe ili wakati mwingine uwe karibu na sisi.